Nimeagiza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya na MSD yako kabla ya tarehe 30 mniletee taarifa ya kina kwa nini mitambo hii haijafungwa kwa miaka miwili, hoja za CAG ni nini, mmezijibuje, zipi zimebaki na lini zinaisha. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini ninataka nisisitize maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya. Shughuli za uzalishaji katika kiwanda hiki ni lazima zianze itakapofika tarehe 1 Januari 2024. Kwa ndugu wananchi wa Idofi, nataka niwahakikishie kiwanda hiki hakitoki hapa, kiwanda hiki kitabaki hapa, kitazalisha dawa, vifaa tiba, vitendanishi kutoka hapa Idofi. Hizo changamoto nyingine ni za kiutendaji, zishughulikiwe mara moja. Mkamilishe pia, sijui mnaita upembuzi, sijui mnaita nini. Ningependa nione kiwanda hiki kinaanza kuzalisha bidhaa nyingine zaidi, maji ya tiba, vitendanishi vya maabara kwa kutumia miundombinu ambayo iko hapa ili tuweze kuongeza tija. Lakini ninaitaka pia ile kampuni tanzu ya MSD, MSD Medipharm Manufacturing Company Limited, mzingatie misingi ya kibiashara ili muweze kujitegemea katika uzalishaji kutoka kwenye kiwanda hiki na viwanda vingine.